Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, uhali gani ndugu mwanamichezo na haujambo? Karibu tuweze kukujuza habari mbalimbali za kimichezo zilizoweza kugonga vichwa vya habari kutoka hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na kabla hatujaendelea kusogezea habari iliyoko hivi sasa ambayo inamhusu mchezaji ambaye anaitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Kibu Denis kuweza kugoma kusaini mkataba mpya na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya wekundu hao wa Msimbazi kuweza kumlazimisha sana mchezaji huyo Kibu Denis, lakini hatima yake ameweza kugoma katu katu kuweza kusaini tena mkataba mpya na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini pia ameweza kufunguka maneno mengi sana siku hii ya leo, na kabla hatujakusogezea taarifa hii kiundani zaidi, tukukumbushe kuweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe iliyoko chini ya video hii, lakini pia utabonyeza alama kengele itakayotokea pembeni yake ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka. Asante sana. Tukiendelea kusogezea taarifa hii kiundani zaidi kuhusiana na mchezaji huyo Kibu Denis, mchezaji ambaye ana performance nzuri sana, mchezaji ambaye aliipa umaarufu mkubwa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mchezaji ambaye alikuwa anakuja kwa kasi sana au ambaye anakuja kwa kasi sana katika soka la hapa Tanzania. Hatima yake kwamba siku hii ya leo baada ya mchezaji huyo Kibu Denis kuweza kuhojiwa na waandishi wa habari, ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia kuhusiana na klabu ambayo alikuwa anawaza na alikuwa anaota kwamba anatamani kuchezea klabu hiyo, ambayo klabu hiyo ameitamka siku hii leo na kusema kwamba klabu hiyo ndio ilikuwa ni klabu ya ndoto zake yeye kuichezea, lakini pia akasema kwamba klabu hiyo ndio klabu ambayo anaipenda na ndio klabu ambayo alikuwa anaona kwake inafaa yeye kuweza kuchezea na ni klabu ambayo yeye inaweza ikamtoa na hatima yake kuweza kufika mbali. Ameweza kusema maneno mengi sana Kibu Denis, lakini kwanza akianza kusema kwamba kuhusiana na mkataba wake ambao ulikuwa unaisha katika msimu huu, Kibu Denis ameweza kusema kwamba hayuko radhi kuweza kusaini tena mkataba upya, mkataba mwingine na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini baada ya Simba Sports Club kuendelea kumlazimisha na kuendelea kumbembeleza aweze kusaini, lakini ameweza kugoma na amesema kwamba hawezi tena kusaini mkataba wake na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini pia akasema kwamba yeye ndoto yake ilikuwa ni kuchezea Young Africans. Kwa hiyo baada ya mkataba huu kuweza kuisha, basi atakuwa yuko radhi na atakuwa yuko tayari kuweza kusaini mkataba wake mpya na klabu ya Young Africans, klabu ya wananchi, huku akisema kwamba ni klabu ambayo yeye alikuwa anaiwaza sana na ni klabu ambayo alikuwa anaipenda sana na anatamani sana kuweza kuichezea, lakini hatima yake mawazo yake yameweza kutimia baada ya kukaa muda mrefu kuwaza sana, kufikiria sana kuhusiana na kuweza kuichezea klabu hiyo Young Africans, lakini hatima yake sasa ameweza kufunguka na kuweza kufurahi sana baada ya kuweza Young Africans kutuma ofa yao katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuweza kumhitaji mchezaji huyo Kibu Denis, huku yeye mwenyewe Kibu Denis akiwa yuko radhi na akiwa yuko tayari kuweza kusajiliwa na klabu hiyo ya Young Africans, huku akisema kwamba kinachosubiriwa tu ni dirisha la usajili litakapoweza kufunguliwa ili aweze kutambulishwa rasmi katika klabu hiyo ya Young Africans. Akiwashukuru sana klabu ya Simba Sports Club kwa kile ambacho alichoweza kumuonyesha na akiwashukuru sana mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club kwa upendo walioweza kumuonyesha, lakini pia akisema kwamba amefurahi sana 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 baada ya kuweza kukubaliwa au baada ya kuweza kuona Young Africans wametuma ofa yao katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuweza kumhitaji kumsajili yeye, yani Kibu Denis. Ndugu na michezo, hayo yalikuwa ni maneno ya Kibu Denis, lakini pia kwamba kinachosubiriwa tu ni kwamba msimu huu uweze kumalizika, basi tunaweza tukamuona mchezaji huyo Kibu Denis kutoka Simba Sports Club na kwenda kuichezea klabu hiyo ya Young Africans. Sasa hivi anamalizia tu msimu ulioweza kubakia, mechi kama 5 hivi zilizoweza kubakia. Tunajua kwamba msimu huu unaisha tarehe 28. Baada ya hapo dirisha la usajili litaanza kufunguliwa na hatima yake tutaanza kuona vyuma vipya vipya vinaanza kuingia katika klabu hiyo ya Young Africans, huko tukiona kwamba Kibu Denis anaanza na wengineo watafuata. Asante sana ndugu wana michezo, na sisi hatuna la ziada. Unatoa komenti gani kuhusiana na taarifa hii? Lakini pia kama ni mara kwanza unajiunga nasi, tukumbushe tu kuweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Asante sana, sisi hatuna la ziada. Dondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na taarifa hii ya Kibu Denis kuweza kutua katika klabu ya Young Africans baada ya kuweza kugoma kusaini mkataba mpya na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Asante sana, sisi hatuna la ziada, tukutakie siku njema.